Siku ya leo ni siku muhimu sana ambayo ndugu zetu Waislamu kutoka sehemu mbalimbali duniani wanasherehekea sikukuu ya Idi. Hapo chini niambie sikukuu ya Idi imekupata ukiwa wapi au unasherehekea sikukuu hii ukiwa maeneo gani? Niambie hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu ni kuminya alama ya kengele na hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya pia hilo neno, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali pale ambapo tunapandisha. Leo hii mwanadada Wema Sepetu ameleta gumzo kubwa sana. Kama ambavyo najua Wema Sepetu ni moja kati ya waumini wa dini ya Kiislamu, hivyo leo Wema amefanya jambo na hilo jambo limezua makubwa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Kama nakumbuka vizuri, hivi karibuni kumekuwa kuna story mbalimbali kuhusiana na Wema Sepetu, namna ambavyo anaishi. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimpongeza kwamba sasa hivi Wema anajitahidi kuishi vizuri, kuishi kwa amani, kuishi bila maneno na watu. Tushazoea siku za nyuma Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye kila wiki lazima aweze kuibua kihoja, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kabisa. Wema Sepetu anaishi vizuri kabisa. Wema Sepetu anaishi bila maneno. Lakini juzi kati kulikuwa kuna video, ilionekana video ya Wema Sepetu akiwa na Lulu pamoja na Irene Uwoya, walikuwa kama wanagombana. Watu wengi hawakupendezwa na hiyo video kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha mfungo na hiyo video ikasambaa sana Instagram. Watu wakasema kwamba hili ni jambo si sahihi kugombana katika kipindi cha mfungo. Lakini kuna baadhi ya watu wakasema kwamba ile ilikuwa ni kiki tu na kulikuwa hakuna jambo serious lolote, na baadaye tukaona kweli Wema Sepetu akiwa vizuri kabisa na Lulu akiwa vizuri kabisa na Irene Uwoya, kama walikuwa tayari wameshapatana na kuweka mambo sawa. Sasa leo hii kuna jambo ambalo limeibuka moja kwa moja kupitia Instagram ya Wema Sepetu. Leo hii Wema Sepetu ametusurprise mashabiki na picha mbalimbali, picha nzuri kabisa, picha zenye kupendeza, na amevalia mavazi ya Kiislamu hapa juu na pale chini ametutakia Idi Mubarak. Ni jambo jema kabisa ambalo mashabiki wa Wema Sepetu wamefurahi kwa sababu ni mara chache sana sasa hivi Wema Sepetu amekuwa akiposti picha zake. Hivyo picha za leo zimefurahisha mashabiki wengi sana kupitia Instagram. Lakini pale chini tumekutana na comments mbalimbali. Comments za hapa chini zinasema, Wema Sepetu tunazidi kukuombea Mwenyezi Mungu aweze kukupatia mtoto siku moja, kwa sababu kweli namna ambavyo umependeza hapa, namna ambavyo umetokelezea hapa, ungependeza sana ungekuwa ni mama fulani. Hivyo watu wanasema wanazidi kumwombea Wema Sepetu kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpatia mtoto, aweze kumpatia ujauzito, ili siku za mbeleni Wema Sepetu na yeye aweze akaitwa mama, kwa sababu kwa hizi picha ingependeza zaidi pale pembeni angekaa mtoto, ingekuwa ni jambo la muhimu zaidi. Hivyo watu wanamwombea Wema Sepetu, lakini kuna baadhi ya watu wanasema Wema hapa umeonekana kama Priyanka Chopra, kwa kweli umependeza haswa, na inapendeza sana kama ungekuwa bado hupo na Diamond Platnumz. Kuna baadhi ya watu wanasema imagine hizi picha pembeni hapa angekaa Diamond Platnumz, na hapa pembeni pia angekaa mtoto wa Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz, ni jambo ambalo lingependeza sana. Lakini hizi picha kwa bahati mbaya sana amekaa Wema Sepetu peke yake na inatia huzuni kweli kweli. Hivyo watu wanasema Wema, tunazidi kukuweka katika maombi ili Mwenyezi Mungu akakupatia mtoto siku za mbeleni, na Idi ijayo uweze ukasherehekea ukiwa na mtoto wako. Hili ni jambo ambalo limeleta gumzo na hizi picha ni nzuri sana, lakini zinatia huzuni kwa sababu Wema yupo peke yake hapo. Watu wanasema Wema angependeza sana kama angekaa na mtoto wake pembeni au angekaa na Diamond Platnumz pembeni, ingekuwa ni jambo ambalo linapendeza zaidi. Ni picha nzuri kabisa. Hapo chini naomba uweze kuandika komenti yako yoyote kuhusiana na hizi picha za Wema Sepetu walizopiga sikukuu hii ya Idi, na pale chini akiwatakia mashabiki zake Eid Mubarak. Asante sana, naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Kwa na sisi tunapandisha habari muda wowote ule. Asante sana na karibu tena wakati mwingine.